Red carpet ya Anjella nipata nafasi ya kukutana na H Baba Baba Baba. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh, heshima yako.
Kama kawaida namshukuru Mungu, Allah ndo pekee anayeweza kutuweka sisi mpaka sasa hivi tunapumua. Allah tu.
Nimefurahi sana kukuona mjini bana, kuja kuhudhuria kwenye tukio kubwa la Anjella. Umelionaje kwanza mwanzo mwisho na sasa hivi ndo tunalimaliza?
Anjella homa ya jiji. Anjella ni homa ya jiji. Anjella ni homa ya jiji.
Wewe unaona wasanii wengine wa kike wanaofanya vizuri wanavyochukua matuzo, wanavyokimbiza kwenye mitandao.
Bana mjomba, ngoja nikwambie, unaweza kuchukua tuzo afu hujui hata kuimba mjomba.
Kwamba wao hawajui kuimba na wanachukua tuzo.
Unaweza kuchukua tuzo na hujui kuimba mjomba.
Ukiwa na maana ipi hapo?
Kwani nikuulize kitu? Muasisi wa Bongo Flava Tanzania ni nani? Anaitwa Dully Sykes. Kaangalie ana tuzo.
Ana tuzo.
Amjistuki? Amjiulizi? Kwa hiyo kuchukua tuzo sio kwamba unajua mjomba.
Kwamba tunanunua au?
Young Babylon Boys. Mr. Blue ana tuzo gani? Kwa hiyo ndio mjiulize, sio kuwa na tuzo eti kuchukua tuzo ndio wewe mwanamuziki sio mzuri umefanya vizuri wala. Babylon ni star, ni mwanamuziki mkubwa. Mchonga njia Dully Sykes ni mwanamuziki ambaye ndio ajira mpaka sisi tupo hapa. Na mrespect bro. Sasa ana tuzo gani? Kwa hiyo tuzo sio kuwa ukubwa. Yaani kuna watu wanaweza wakaamua sikupe wewe tuzo, wakampa ambaye hajui kuimba. Yaani lengo ni wewe tu kate tamaa. Kwa hiyo kuchukua tuzo sio issue. Anjella ni homa ya jiji.
H Baba, tupange basi list ya wasanii wakubwa wanaofanya vizuri. Kwako unaangalia kitu gani?
Wasanii wakubwa kwa sasa hivi namba moja ni Harmonize. Kwa sababu ndio mwanamuziki anayefanya vizuri, ndio mwanamuziki mwenye hela. Yaani ndio mwanamuziki anayejitambua, anayejua. Angalia tunachokifanya sasa hivi hapo. Wewe unafikiri kumtambulisha Angel hapo? Angalia tu maandalizi yaliyokuwepo. Achana na sina wale wengine walifanya majuzi. Angalia walivyofanya majuzi afu angalia hii. Kuna tofauti kubwa kati ya pesa na vihela hela. Watu wana vihela hela, kuna watu wana pesa. Umeiona pesa? Hiyo ndio pesa. Juzi vihela hela mjomba, yani hamna kitu. Alafu usitutangazie eti nazindua studio, eti studio kali sijui bongo nini. We, next level ni Adam Juma. Next level ni Adam Juma. Adam Juma ndo tunamjua sisi, ndo next level. Sawa, alafu namba 2, hiyo ni studio ya wageni. Wageni wametoka zao Zimbabwe wamekuja hapa kuwekeza. Mjomba, msitupigie kelele, tunajua kila kitu.
Kwamba ile studio sio Rayvanny au?
Mjomba, kuna wageni kama ulikuwepo, kuna wageni walikuwepo wa Zimbabwe, uliwaona? Uliwaona?
Kwa suti ya maua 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 fulani.
Uliwaona wale wamevaa suti za maua maua, kumbe uliwaona? Ndio wahusika sasa mjomba. Wamekwepa kwepa sana wale watu wasiongee, afu na hivyo hawajui Kiswahili, wamepigwa danadana.
Kwa sio Wasafi au si Wasafi.
Mimi hao siwajui mjomba, mimi ninavyojua ni wa Zimbabwe wamekuja kuwekeza Tanzania. Juzi imezinduliwa studio wa Zimbabwe.
Inakupa picha gani?
Picha hipi sasa? Hatutaki wasanii waongee uongo. Ndio hicho ninachoambia kila siku, kwa sababu wewe, hata wewe ukija kuwekeza kwangu, natakiwa nizungumze ukweli. Bana, mimi mzigo sio wangu, mzigo ni wa Bwana Juma. Juma kawekeza hapa, tunatakiwa tufanye kazi ili kijana aliyoko shule ajifunze kupitia wewe, asiache shule, asije akaamini wewe liye jumba lako, mavitu yale yako. Leo akikunyang'anya.
Ila kuna zile picha umeziona, amemweka Diamond pale, amemweka
Sasa picha ni nini? Picha ni nini? Picha ni nini?
kuonyesha kwake
Kuonyesha nini?
studio,
Kuonyesha nini?
mavifaa makubwa.
Mjomba, siku zote anayejihami behind kuna tatizo mjomba. Wenye mzigo siona wamekaa kimya. Wamewacha nyewe mmalize, baadaye wanakaa mezani mjomba. Kwani tatizo nini? Kwani kuweka picha ndio umemaliza? Picha si unatoa tu. Haya, baada ya nyinyi kumaliza pale, je, kama kazibandua picha au kama zipo, lakini mimi nakwambia wahusika ndio wale jamaa uliowaona. Hiyo ndo nakwambia leo, yani ndio true, hamna kona kona, wahusika ndio hao. Kwa hiyo wasitake kuishi kuigaiga vitu eti mimi nataka kushindana na Konde Gang. Konde Gang ni ya Harmonize mwenyewe binafsi ya kwake.
Ana share mtu.
Haina share ya mtu, ni Harmonize mwenyewe.
Sara ameondoka na share yake.
Harmonize mwenyewe ndio maana kaita Konde Gang. Sawa? Alafu Konde Gang ni KMWW. Konde Gang Music World. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hivi, usijilinganishe na vitu. Mtu aliyekuzidi kakuzidi tu mjomba. Harmonize sasa hivi ni mkubwa, ndio msanii namba 1 Tanzania.
Kwa kwamba Harmonize tusimlinganishe na Diamond kamzidi.
Hawamfikia Harmonize sasa hivi. Wamuache kabisa. Tena wamuache kabisa. Na wasimzungumzie kwanza, wamuache.
Lakini upande wa pili wanamshindanisha Harmonize na Zuchu.
Huwezi kumshindanisha Harmonize na msanii yoyote, sababu mpaka bosi wao mwenyewe kazidiwa. Ana albamu gani?
Boy from Tandale.
Nitajie albamu yake ya mwaka jana. Nitajie.
Boy, mwaka jana hajatoa album.
Sasa albamu yake ilifanya nini? Ina maajabu gani? Mnajua nyinyi msifuate hivi vitu kwa sababu eti mimi fulani niko naye, ngoja niongee tu anione. Hapana, muda wake ulishaisha mjomba, huu ni muda wa Harmonize. Kuna muda mwanamuziki ukifika muda wako umeisha. Ndio maana mimi muda uliisha nikapumzika miaka 8. Ndio narudi sasa. Ndio narudi yani baada ya mapumziko. Kuna muda unafika tu unaishiwa. Yule wa zamani na wa sasa ni tofauti. Kasikilize ngoma zake za zamani na sasa hivi tofauti. Hawezi kumfikia Harmonize hata kidogo. Mimi nikwambie leo. Na album mpya nikuibie siri sasa. Ni bonge moja la album, bonge yani kiasi nikwambie wamwache Harmonize.
Lakini H Baba, inasemekana kwamba unamsema sana Diamond. Sometimes ni kwa sababu ya kukosa nafasi upande
Sijawahi kumsema. Nyewe mnachokosea ni kitu kimoja. Mimi sijawahi kumsema. Na kuna watu wasemaga eti mnamtukana, sijawahi kumtukana hata siku moja. Huwa namwambia. Kuna kusemwa na kuambiwa. Muwe mna yani tofautisheni hivyo vitu, kuna kusemwa na kuambiwa na kutukana. Mimi huwa nasema kitu ambacho kipo, ni OG mzee. Hii miwani kama sio yangu natakiwa nikwambie sio ya kwangu. Kwa nini ni feki? Mbona nilisema kapanga pale? Si mlinitukana? Baadaye alisemaje?
Kapanga.
Si nyumba nimepanga. Haya, unasema mimi ni msanii ambaye nina zaidi ya B8. Tunakuja kwenye point ya pesa, sababu watu wanazungumza pesa hawazijui. Ndio maana H Baba unamuona anang'aa mpaka leo. Unapozungumza pesa uijue pesa. Usizungumze pesa kuitamka pesa pasipo kuijua pesa. Umeelewa? Unasema una B8. Watu wanakaa chini kupiga mahesabu, nina zaidi ya B8, sawa. Nyumba unaokaa inauzwa B1.5. Na maelewano yapo. Unashindwa vipi kutoka kwenye B8 kutoa B1.5 ukanunue ile nyumba? Na nyumba ni kali. Kutoka pale nyumba 4 ni bahari mjomba. Unaongea kitu gani? Nyumba ina kila kitu. Ndio maana na wewe ulienda kupanga, si umeipenda? Kwa huna hela, ungekuwa na hela si ungenunua? Kwani tunahangaika kupiga mahesabu mjomba? Mbona mahesabu yapo tu wazi? Kwa hiyo ukipanga sema nimepanga.
Lakini kwa swala kumsema hapo mtu atajiuliza kwamba H Baba anamsema msanii Diamond yeye kama nani?
Kwani yeye juzi wakati anasema anamshindanisha, anazungumzia kuna rebo moja, kuna rebo moja ya wasanii ambao wanamtoa msanii, msanii atoki, alikuwa anamsema nani? Wasipende kuangalia wao, wakianzisha sisi tukimaliza wanasema sisi ndio tuna matatizo. Mwambieni aache kuiongelea Konde Gang, akae afanye mziki wake na sisi tufanye mziki wetu, tushindane mziki. Wakikaa kimya sio tutakaa kimya. Sasa nikuulize kitu. Kaza Juma Lokole ni nini? Kila siku uanze kumzungumzia sijui Harmonize, sijui anadaiwa, sijui kaenda sijui kopa gari, sijui pale na nini na nini na nini. Hayo ni mambo yao wao. Wao ndo wanakodisha magari, wao ndo wanaenda kukopa magari mpaka sasa hivi showroom anayosema yeye ndiye anadaiwa. Nenda pale Kinondoni, ndio nakuchana leo.
Gari gani anaye?
Kama angalieni mwenyewe, nenda pale Kinondoni kauliza Harmonize alinunua wapi gari, alafu nenda kauliza anadaiwa shilingi ngapi? Milioni 8 anadaiwa. Sasa anawahi kumuongea mtu ambaye hadaiwi. Wewe hata ukitaka kesho njoo mimi kuonyeshe faili zima, kadi, kila kitu kipo humu ndani. Tatizo nini? Unatuma watu kwenda kumtukana tukana mtu, kumwongea mtu vibaya. Why? Usifanye mziki wako usikesha kulipa hela. Wewe ushalipwa milioni 600. Huwezi kumsaidia mtu, ndio maana uliomba pesa. Una msaada gani sasa? Kumsaidia mtu ndio muombe pesa. Wale aliyekusaidia umemsaidia nini? Wewe aliyekusaidia hapo, wewe umemsaidia nini? Kumsaidia mtu sio kumuomba pesa, hata kama kuna makubaliano, makubaliano angalia. Ndio maana kwamba Harmonize ana hela, ndio msanii namba 1 kwa sababu kitu hiki kimoja. Ndio mwanamuziki wa kwanza East Africa kulipa milioni 600. Hakuna mwanamuziki yote ambaye kaisha kulipa hata milioni 50. Nitafutie hapa. Nitafutie hapa, nitafutie hapa. Sasa hivi wewe nitafutie, hayupo. Kwa tusiongee vitu eti kiushabiki, kubalance sijui fulani fulani, hapana. Kama huna huna mzee. Alafu mambo ya kila kitu si mpaka uwe partner na mtu. Kwa nini huna kitu? Si ukubali mjomba. Kila kitu eti partner wangu, partner ndio nani? Si unasema una hela, simama mwenyewe. Mbona mimi nipo? Mimi ni H Baba, H Baba. Sina hela, nimechoka, nimefulia, lakini suti yangu utakimbia. Hii sio suti kama wao walizovaa juzi za wahudumu. Hii ni suti kweli. Hii sio wahudumu. Ukiangalia raba niliyovaa inafanana na hii koti niliyovaa. Angalia kuanzia chini. Usifikiri ni socks hiyo mzee.
Suti nyeupe zile.
Hicho ni kiatu kutoka Ufaransa, sio socks hiyo mzee. Mimi ndio mimi naangalia watu wanakurupuka tu wajifanya wanajua kuvaa, mimi wanacheka tu mjomba.
Suti shilingi ngapi?
Mjomba, msukuma akosei. Na hakuna msukuma mfupi mzee.
Ndio nakuchana leo, Msukuma mwanzo mwisho ni muonekano, full muonekano mzee baba.
Tupe gharama basi, huenda zinaingia suti ngapi?
Gharama hawaziwezi kwa sababu, yani hawaziwezi kwa sababu wao washaga kariri kwamba fulani kafulia. Mimi nimefulia kweli. Lakini niangalie, mtazame aliyefulia afu muangalie vizuri, afu jiangalie na wewe unasema upo vizuri. Mimi na wewe hatuko sawa, mimi na wewe. Kwa mimi sitamkagi magalama, magalama ni wale wanaojipokesheaga kwa. Mimi siongee hivyo mimi nakuchana point ambayo wewe unatakiwa kujirekebisha. Usiseme mimi nasaidia watu. Unamsaidia nani?
Wewe tumalize, una cheni ya Konde Boy. Upo tayari Konde Gang rasmi, umesainiwa kama Anjella au inakuwaje?
Yaani ukisema Konde Gang mimi yani roho yangu yani itakuruka juu na kutua chini. Unajua msanii namba 1 Tanzania, msanii namba 1 East Africa, Harmonize. Unaona hivi? Si mmoja tu Faransa. Si mmoja tu. Naomba kakaangu avae apendeze, yuko Dar es Salaam. Sasa niambie wao yale masuta Nova Juma tuache. Yoyote tunataka kumzungumzia Harmonize tuacheni. Ili nyinyi mkikaa kimya sisi tutakaa kimya. Mkizungumza sisi tutazungumza. Kwa sababu usitegemee wewe ukizungumza ukituma watu wamtukane Harmonize, Harmonize hana kaka zake kwenye mziki kuzungumza. Tupo tutazungumza. Lakini ukimheshimu Harmonize, fanya mziki wako na sisi tutakaa kimya, tutafanya mziki wetu. Why kila siku wewe unakaa unatuma watu toka mtukane ndio mtukana ili iweje? Alafu yeye anajifanya eti ana beef. Aliyemuimba kwenye wimbo mtu wa kwanza kumuimba Harmonize mara mbili ni nani? Mwanzilishi wa kumuimba Harmonize ni nani?
Lakini hakumponda.
Akumponda vipi? Wewe utamwambiaje mke wa mtu ametembea sasa na bounce? Unaweza kumwambia hivyo? Alafu ni msanii wako? Wivu tu, yani watu wakuwa na wivu, na ndio mpaka leo wanahangaika na ule dada wa watu ambaye yule ni mke wa mtu. Ingilia yale mahusiano ni ujinga. Sasa leo Harmonize akijibu eti yeye ndo kama kaanzisha, na kati mwanzilishi ni ndugu yao. Tusiishi hivyo jamani.
Sara na Harmonize wameachana kwa sababu gani?
Mimi kuhusu Sara na Harmonize sijui. Mimi najua Harmonize na Kajala ndio nachojua mimi. Sababu najua ndio hata juzi tumesherehekea Watanzania wote. Tumesherehekea, ilikuwa ni siku ya Valentine. Yaani sisi wote tuliungana kwa pamoja Tanzania wote kuwapa support wao. Yaani wao ndo wapenda nao, yaani ndio ilikuwa siku yao. Kwa hiyo nawashukuru Tanzania wote tuliungana kuwapa wao nguvu, ndio wapenda nao wawili waliobakia. Wengine hakuna tena.
Sio muda wako.
Tuko pamoja sana. Hii ndio Konde Gang for everybody. Hii ndio Konde Gang ya watu wote, kila mtu inamuhusu. Hapa ni home kwa mtu yoyote. Hapa hatutaki chawa, hatutaki mzungumzaji, hatutaki upuuzi. Na wale tunawaambia hatutaki mtuzungumzie. Fanyeni mziki na sisi tufanye mziki, tushindane mziki.